Good afternoon, members of the press. We are
Si breast ni press.
Oh. Good afternoon, members of the press. My name is Shata Bidare, proud member of this industry for 2 years. Leo tumekuja hapa kama pastoralist comedians, content creators, baada ya kuona kamati iliyochaguliwa na Rais Eric Omondi. Kamati hiyo haikutufurahisha, maana hatukuona pastoralist yoyote aliyepewa kiti nafasi hiyo.
Kabisa faraturu.
Ngoje nafasi yako itafika. Na kwa sababu hatujafurahishwa, tunamwambia Eric Omondi, you need to revisit kindly, Your Excellency, revisit your cabinet or we will support the impeachment.
Nyatuvusit. Mbuji lazima.
Kabisa kabisa.
Yeah, exactly. Kwa sababu ya kutofurahishwa, and we have large numbers in the industry. 1, 2, 3, 4. Yeah.
Na kuna wengine hawako hapa bado.
Exactly. Tuko wengi. Nafasi ya Mulamwah ulimpea katika chakula, hata sisi tuko nayo, usituone ati hatuna. Ndo huyu hapa, kuja mwenzetu, muonyeshe Eric Omondi, wewe na Mulamwah hamna tofauti.
Kwa angalia mapema.
Songa mbele.
Sasa kusema tu ukweli, hii Eriko amecheza vibaya hii game. Kwa sababu mimi ni Ori Mosomari handsome boy Muruya handi fafa. Mulamwah amechaguliwa mahali mbaya yenye hata nikisikianga small intestines inakutana na intestines inakutana na esophagus.
Intestine.
Kusema ukweli handi fafa, hii kitu si kitu mzuri. Sisi Msomali, mimi kukura kwanza niko sawa, Mulamwah atolewe hapo. Kusema tu ukweli. Hata unavyoiona mtu ananishika na bakora na kitu si kitu mzuri venye wanafanya. Hiyo nimeumizwa na hiyo kitu. Wacha mimi kama pastoralist,
Pastoralist.
pastoralist, wacha niingiango hapo kwa hii kikasi ya kuriku kwa Somali wa Ruya pare. Unaona sitafurahishwa na mimi sahi sina sahi nimeridhika kidogo kwa sababu nimepeleka maneno yangu. Asante sana.
Utasikia njaa, rudi tu nyuma.
Ni kweli, ni kweli.
Huyu amejitetea. Wa pili hapa ni Rashid. Rashid, karibu ndugu yangu, najua umekasirika.
Kabisa. Nasema hivi, sisi kama wapwani mwajua kabisa tuogopi lolote. Na mimi nimetoka nyumbani na kuna kafi, kuna lockdown, nimekuja kuwatetea hawa mapasta mapasto tupilia mbali hawa wafugaji sijui, na niko hapa kuwatetea.
Wewe pastoralist,
Kwa hivyo mjue sisi hatulali jamaa, nitafanya lolote mimi nihakikishe Eriko.
Hatuwezi.
Acha kukasirika, acha kukasirika.
Mimi nina hasira sana Eriko. Wacha tu, mimi naweza zungumza mengi lakini tuache tu kwa leo.
Hiyo imetosha. Na mnavyoona watu wa Mombasa wanapenda vita dgal dgal 24 hours. Mnaona mwenzangu hapa, sitaki niingililie kesi yake sana, lakini kitu ningesema kwake ni anajua kunyonga. Amenyonga mara mbili tangu asubuhi. Karibu mwenzangu.
Wacha kwanza nikunye macho, unajua tambara cha menibanda wanaweza sema ni bime niko na koroma.
Kokoro.
Wasiseme tu niko na koroma, wacha nikunye machi tambara cha bungue. Sasa ile kitu mnataka kumwambia ya nifi. Eric Omondi. Gomachina watu barasa santeni gugucha. Gomachina mimi naitwa Bahali Yake Manyawe. Na nimekuwa appointed na Eric Omondi.
Disappointed.
Disappointed.
Oh, hiyo dis ndo nimesahau. Hiyo dis amesahau. Nimekuwa appointed dis na yeye. Nimekasirika sana. Kwa nini kwanza hiyo kura na chita president nani mkubatia? Nani mkubatia? Mimi sijapiga hiyo kura. Alafu hii kitu ungefaa kulingana na experience. Mimi niko na karibu miaka 10 kwa industry, sijapatiwa kitu. Mahali mimi ningefaa kupatiwa, unabaya sijui unaitwa dusugu.
Eh?
Dusugu.
Disagu.
Hiyo dusugu.
Disagu.
Hiyo sasa napatia yeye kwa nini? Na mimi unaona mimi mwenyewe nimetoka, imagine nimetoka kutoka Garissa, nimepita Isiolo, nimegucha na mguu. Nani nafaa kupatiwa vitu ya huko ushago?
Unafaa ndugu yangu.
Nani nafaa kupatiwa?
Wewe.
Kwa nini ni mauaji wa nje? Kwa nini? Na kumwambia sisi tutambucha.
Eh?
Tutamumbucha.
Impeach.
Impeachment.
Mbucha, mbucha hiyo mbucha tutamfanya.
Sasa huyu ameharibu.
Tutamimpeachment.
Impeachment, si impeachment.
Lazima tutukumpeachment, tukutoe hapo, huwezi kubali wewe unadhulumu sisi na sisi wafugaji tunawachwa. Hiyo ngusili nigulise wafugaji, sisi tunafuga ng'ombe na ngamia yote sisi tunafuga. Si iko katika ile nini ya agriculture? Kwa nini chabatia mocha yetu agriculture? Haye, tuko na vitu mingi banda ya kwetu. Iko simba, iko nini? Kwa nini chabatia tourism? Kwa nini chabatiwa?
Wacha chapati, kwani haujatupatia?
Kwa nini jatobatia? Yes.
Jamani, karibu.
After nikiendelea kutoka hapa na wacha banda na bresha pia.
Wacha, wacha.
Wacha tu nisiendelee tangu very much watu wa press. Afari nisikia Eric ningekushika. Wacha tu.
Amenona, amenona. Anaweza pigana na wewe saa hii. Wow.
Nakumwambia sasa kwa nini nafaa kubatiwa cabinet vijana na baya mtu kama Churchill limemaliza. Huyo angefaa kuwa anatuangalia sisi asibewe. Yeye akuwa anatuangalia.
Hata haonekani mwenyewe, Churchill mwenyewe haonekani.
Amnyime.
Kusema tu kweli haonekani.
Anaweza kuja tumgose. Tusifari sifari anavaya.
Wacheni hasira, wacheni hasira. Now members of the press, navyoona hapa ni hasira na hasara. Nasra, wacha tu balance gender.
Hey.
Kuja mbele madam.
Wacha ajitetee pia. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Meesha maxaa ka dhacay horta? Ani ma kasaya waxa laga hadlayo.
Meesha maxaa ka dhacay?
Hay, ii sheeg, adeerka igu sheeg waxa dhacay, hal ma waxba ma ogibo.
Ma ogidba?
Ii sheeg.
Muida.
Maxaa dhacay meeshan?
Ha.
Eric Omondi daduu doorte anaga ahaan muu nagu darin.
Ha. Yaa waxa doortay.
Eric Omondi kii dhuumnaa gadaashan buurte kaas marka waan la hadlaynaa, waan dhirifnaa.
Haye. Haye. Bes.
Burte najua Burte.
Waxa nagu samayso waan kasaynaa. Af Soomaali maan ku caayaa mise af Sawaaxili?
Ah, wewe ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Maxaan ku caayaa? Ma la caynaa horta mise maxaa lagu sameynaa?
Wax in la hadal, ma la hadal, ay
Ma caynaynaa?
Watu wa press wanasema betri yao taisha, mwarakishe.
dhaf. We watu oh, we tuma huyu mwingine betri.
Haye, bes wacha. Af Sawaaxili aan ku caynaa. Eric Omondi kitu umetufanyia. Ma ku caayaa saas mise af Somali?
Mtusi, mtusi Kiswahili, mtusi Kiswahili.
Wewe kwanza ujue sisi watu wa pastoralist ndio wamekusaidia wewe. Ndio unafikiria nani anacheka jokes yako na hata watu wakusikii vitu unasema. Unasikia vile anaongea? Nani anaelewa? Si sisi ndio tunaongea hivyo.
Hakuna.
Si sisi ndio tunasikia joke yake. Kwa nini hajapatia sisi kiti? Na kwanza ameanza kunona siku hizi. Ni hoteli gani inanionyesha yeye kama sio hoteli yetu?
Yetu tu bado.
Nini nini nini?
Yetu tu.
Yetu.
Atupatie kiti. Sana sana Mheshimiwa Eric Omondi, batia mimi kiti.
Wacha kumuita mheshimiwa wewe.
Wacha kwanza wewe nijiongelelee hapa, mimi hapana najua watu yote, batia mimi kitu kidogo hata peke yangu.
Sasa utujui vipi?
Sasa ona huyu.
Ah, we.
Ngoja mimi kama mwanamke.
Oya, mimi nasafiri kutoka huko kote, sasa utujui.
Wacha kwanza. Nyinyi hakuna mtu, kuna mtu hapa amefanya kazi mzuri kama mimi? Hakuna.
Ona huyu.
Lakini mbona
Eric, batia mimi kiti na uachane na hii yote ni basi, hii yote ni
Ona huyu sasa.
huyu bana
bure. Batia mimi peke yangu.
La,
gani sasa?
Sikiliza, huyu hatuko na yeye amechelewa, hatukumuita kwa mkutukano.
Hata hatumjui huyu.
Yaani nirudi zangu mahali ninatoka.
Sisi hata hatumjui huyu.
Huyu hatukumuita kwa mtukano, hata hatu.
Mkutano.
Hiyo mtu
Hapa wacha nikwambie Eric, batia mimi
Tumeficha kamera, tumeficha kamera.
toka.
wewe wacha maneno, hatuko na
Toka hapa. Toka wewe.
Toka, toka.
wewe, mimi sikujui.
Ni mimi ndo nabatia kiti peke yangu.
Ongea peke yako, ongea peke yako basi.
Nipatie kiti peke yangu. Sitaki maneno yenu.
Ongea peke.